Yesu kashinda kifo na mauti, ushindi ni wake. Amemnyang'anya shetani mamlaka, amewapatia watakatifu wake. Sasa ushindi ni wa Yesu, sisi washindi, Yesu yu hai. Kaburi li wazi, hayumo tena kaburini. Kwa ujasiri ameshinda kifo na mauti, Yesu yu hai. Ameleta amani duniani, ameleta baraka kwa uzao wako. Kama ni vita, basi Yesu yeye ni mshindi. Yu hai, yu hai Bwana wetu, kashinda huyu Yesu. Maskini habari njema, wafungwa uhuru wao, amani duniani. Yesu yu hai, maskini habari njema, wafungwa uhuru wao, amani duniani. Yesu yu hai, yu hai Yesu, hey, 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 yu hai Bwana wetu, kashinda kifo na mauti. Yeah, Yesu yu hai.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulibiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariam Magdalene na Yohana na Mariam mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Kaeleza kwamba damu ya mwanadamu inakwisha nguvu baada ya muda. Daktari wanasema siku 30, lakini wanasema kwa sababu ya uhitaji mara kwa mara haifiki hivyo. Kaeleza kuna umuhimu wa damu. Damu ndio inayepeleka uhai na oxygen kwenye mwili maeneo. Nikasema eneo lolote damu inapofika hupeleka uhai na nguvu. Na damu ya Yesu hadi leo miaka 2000 na kitu bado ina nguvu ya kuokoa na kuponya. Na damu inahitajika. Na jana nikazungumza habari ya msalaba na nguvu ya msalaba. Tuliangalia maisha ya Petro kabla na baada ya msalaba, kwamba alikuwa na matatizo na mapungufu. Na baada ya msalaba bado Yesu alimrejesha Petro, na baadaye Petro akawa mmoja wa mitume wenye nguvu. Na niseme kwamba msalaba, nimesema, ni alama ya ushindi kwa Mkristo. Ni msingi, au niseme kwamba ni alama au moyo wa imani yetu. Msalaba ambao ulikuwa mti uliodharauliwa, walikuwa wanawekwa watu wahalifu, ilikuwa ni aibu ya mwisho, lakini kwa Wakristo imekuwa Ni nguvu na ushindi. Na jana nikaeleza kwamba kwa nini msalaba na neno la msalaba lilikuwa ni kikwazo kwa Wayahudi. Kaeleza sababu mbili na kwa nini neno la msalaba lilikuwa ni upuuzi kwa Wayunani. Wala waliokuwepo nilieleza sababu mbili, na nina mchoro ambao jana niliwapa baadhi. Nguvu ya msalaba inazuia nguvu fulani ambazo huku nyuma zinaweza kutushughulikia, lakini msalaba, nimesema, umeweka uzio kati yetu na dunia, ya kwamba vile vipaumbele vya dunia, kanuni za maisha za dunia ambazo wanaona bila hizi haiwezekani, msalaba umetukomboa kutoka hapo. Na msalaba ni alama ya upatanisho wa Mungu, ile alama ya kutoka juu kuja chini, kwamba Mungu alishuka akawa mwanadamu ili kujipatanisha na mwanadamu mwenye dhambi. Juzi niliongea kwamba damu ya Yesu ni damu ya agano. Nikaeleza ahadi nne zilizo kwenye agano na masharti yanayotakiwa kwetu saba kama utimilizo wa agano la Mungu. Na alama ile inaikatisha ni kwamba siku ile Yesu anahukumiwa, aliwapatanisha Pilato na Herode, watu ambao kwa miaka hawana uhusiano. Na kazi ya msalaba inatuleta pamoja na kuleta amani kwa ajili ya ulimwengu. Ndio maana Yesu hakujaribu kujitetea na kufanya vurugu na kuagiza majeshi ya malaika. Angefanya hivyo kama angetaka, lakini kwa sababu ilikuwa lazima adhabu ya dhambi, fidia ya dhambi itimizwe, hakukuwepo na njia yeyote isipokuwa ni pale msalabani. Na wengi huwa wanajiuliza kwa nini Yuda analaumiwa ikiwa Mungu ilimpasa Yesu aende msalabani. Yuda si lazima angekuwa yeye wa kumsaliti Yesu. Mungu angekuwa na njia nyingine ya kufikisha Yesu msalabani, lakini kwa ajili ya udhaifu wake, na Yuda angetubu angesamehewa, lakini badala ya kutubu yalikwenda kujiua. Petro baada ya kumkana Yesu alitengeneza na Yesu na akarudi. Na siku ya leo tunaadhimisha kama siku ya ufufuo. Pasipo kuwepo na ufufuo, imani yetu ingekuwa ni bure, kwa sababu wako waanzilishi wengi wa dini mbalimbali wamekufa na makaburi yao yapo, lakini kwa sababu Yesu amefufuka, ndio maana imani yetu ina nguvu na tunashangilia. Na katika maneno tuliyosoma, hiyo ni mimi najiuliza, kwa nini Mungu anaruhusu wanawake ndio wanakwenda kwanza kaburini? Siku ya kwanza ya juma, tukumbuke kwa kawaida mwili kwa wakati huo walikuwa na nafasi ya kumpaka damu ili mwili usiharibike kabla ya maziko, na pia kuna mambo mbalimbali yangefanyika, lakini Yesu hakuwa na nafasi hiyo ya kupakwa vitu hivyo. Na wale wanawake waliona ni muhimu bado kwenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta na taratibu zile ambazo angestahili kufanywa. Mnakumbuka Yesu kabla kufa, yule mwanamke aliyekwenda kumpaka mafuta, na Yuda analaumu na wengine wanamuona vibaya yule mwanamke, na Yesu alisema kwamba yeye ametumia fursa ya muhimu kunipaka mafuta kabla ya maziko yangu. Kwa hiyo wengine walichelewa, na siku ile ya kwanza ya juma, kwa nini wanawake ndio wanakwenda? Nisemewa mama, sasa haya ni ya kwangu, si ya Biblia. Nafikiri wamama mara kwa mara ni wambea, na ukisema neno la uongo watakwenda tukulisema hii ni uongo. Wanaume wangetangulia, Na ikawa si kweli Yesu amefufuka, labda mwili ungeibiwa na wakina mama wakasikia sikia, wangesema jamani, yule mtu si kwamba amefufuka, walimuiba. Sasa Mungu kuzuia umbea na kuwatanguliza hawa jamaa ili kundi ambalo lisingeweza kuficha siri, ilikuwa lazima wao ndio watangulie kaburini. Hayo ni ya kwangu, ni mtazamo wangu, kwamba wakienda kuona ukweli, na unaona wanarudi, wanaume wanaona ni upuzi, hawawaamini wale wanawake, wakafikiri ni yale yale mambo ya umbea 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 umbea. Ndipo Petro mwanamume anaenda tena kaburini na kuthibitisha kwamba wale wamama walichosema si ya umbea, ni ukweli. Na niseme tu kwamba unajua, ingekuwa Yesu aliibiwa, kuna mambo kadhaa. Lile jiwe zito ambalo maadui waliliweka, wakapiga muhuri, wakaweka walinzi, isingekuwa rahisi kwa wanawake kuliviringisha lile jiwe. Wangetakulia wanaume, ingeonekana kwamba yawezekana mitume waliviringisha lile jiwe, lakini wanawake wachache wasingeweza kuliviringisha lile jiwe. Na wanaingia kaburini na wanakuta sanda. Maana yake lile sanda isingekuwa rahisi kama Yesu mwili ungekuwa umeibiwa, isingekuwa kungekuwa na muda wa kuondoa zile sanda ambazo ziliviringishwa kwenye mwili wake na kubakizwa hapo. Wangeubeba mwili wake na vile vitu. Lakini ili udhibitishe uwepo, inasemekana, sina hakika, kwamba huko Rome kuna sehemu ya sanda ile ambayo alifunikwa na Yesu. Wenzetu walichukua lile vazi walilopiga nalo kura wale wa maaskari, limehifadhiwa kama kumbukumbu mpaka leo. Semekana sijui ni Ujerumani au Rome, lakini ile sanda wanasema imehifadhiwa na wenzetu wa Katoliki. Inawezekana kwa sababu najua miaka ile Rumi ndio ilikuwa inatawala, na siku ile ya kwanza ya juma wanakuta Yesu amefufuka. Sasa kwangu ninageuza tukio hilo kama mechi. Leo kuna, mimi si mshabiki wa Simba wala Yanga. Ila mara nikihubiri nasema hivi, mzee, tuambie ukweli, wewe ni timu gani? Naambia ni timu ya Yesu au Taifa Star. Na kwa sababu mechi na mpira umeingia kwenye damu ya watu, Mungu aliponipa ufunuo nitumie neno hili kufikisha ujumbe wa Yesu. Sawa? Sawa? Leo Simba wanacheza na naombea Mungu awashinde wale wa Afrika Kusini kwa ajili ya nchi. Nataka masisha na kesho Yanga wanacheza na timu ya pale Babati. Na mimi naangalia mpira. Siangalii mechi za nje, lakini ya Tanzania naangalia. Ila napoangalia ni kupata ujumbe wa kuhubiri. Sawa? Ukiniuliza forward ni namba ngapi namba ngapi sijui. Hao wanaozuia mpira namba ngapi namba ngapi sijui. Lakini naona mpira unasukumwa, unaenda mbele, unakuja nyuma, baadaye goli linafungwa. Na mimi najifunza. Sasa tukio hili nilisema jana nitazungumza habari ya mechi ya timu mbili. Timu ya ufalme wa Mungu na timu ya ufalme wa nani? Wa Shetani. Na kwangu mimi sio kitheolojia, ligi hii Tanzania tuna ligi wanaita ligi kuu. Sasa wananichanganya.
Wanasema kuna ligi kuu NBC, alafu baadaye wananiambia kuna timu ziko sijui daraja la kwanza, sijui wanaita nini, au nachanganyikiwa. Sasa ili nisichanganyikiwe, ligi hii sasa sio NBC wala si ya CRDB wala sio zile za Manchester na wapi za huko, sio zile za Spain. Ni ligi ambalo kombe linalogombewa ni maisha ya mwanadamu, kwenda mbinguni au kwenda jehanamu. Na mechi ilipoanza pale jangwani, wakati Yesu anaomba, ligi iliendelea, alijaribiwa pale, na mwisho sasa tunakwenda kukuta kwamba fainali inachezwa. Na fainali hiyo mazoezi na maandalizi yalianza Alhamisi, wakati Yesu anakula chakula cha mwisho na wanafunzi, na timu ya maadui ilikuwa na washabiki. Tukumbuke Yesu alipokwenda, nimekuwa naeleza, nilisema pale Kurasini, kawaambia Yesu hataki mashabiki, anataka mashahidi. Kwa sababu mashabiki mna shida. Nilikuwa naangalia, sijui kuna wakati ni timu ya Simba na wapi, kuna shabiki mmoja wa Yanga anajichora, anapaka rangi za njano na kijani. Na siku moja mchezo unachezwa Dar es Salaam, na havai nguo, wale mashabiki shida yao, timu yake ikafungwa na analia. Kamsikia anahojiwa, sema siwezi kurudi nyumbani saa hizi, kirudi wana Simba watakuwa mlangoni kunisubiri kunisomea, na mke wangu analia mwanamume kwa ajili ya ushabiki. Na mashabiki mengine ni mkono nasikia naeleza, anasema mkitufunga mkamchukue mke wangu muoeni. Lakini akishafungwa, jana nimesema Petro kabla msalaba alikuwa na ahadi hewa. Mwingine anasema niweni, mechi inakwisha. Sasa uwanja wa mazoezi wa timu ya Yesu ulikuwa uende Getsemani, na pale Getsemani ndiyo maeneo ya mazoezi. Huwa naambiwa, sijui kama ni kweli, nasikia timu ngeni siku mbili au tatu kabla ya mechi wana haki kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja utakaochezwa mpira. Na mnakumbuka Simba na Yanga mpaka leo hawajacheza. Kwa sababu ya nini? Haya ambayo mnafahamu. Yesu akaenda Getsemani na akagawa hii timu yake. Tayari mchezaji mmoja Yuda alishanunuliwa. Na nimekuwa nasikiliza hawa timu zetu, mara nyingine wanasema hatumpangi fulani na fulani kwa sababu amenunuliwa, atauza timu. Na mimi naweza kuamini kwamba kuna kuuza nini mechi. Yesu akaenda na wanafunzi. Nilishapata kuanzisha katimu miaka ya nyuma ya mpira, na siku moja tunacheza ligi ya timu za hifadhi za taifa, kwa na kombe la kugombania hifadhi za taifa, na mimi ninaongoza timu ambayo inatoka hifadhi ya Ngorongoro, mamlaka hifadhi, na wenye kombe ni hifadhi zingine. Na tukacheza, wakacheza, wakacheza, wakacheza. Mwishoni viongozi wenzao wananiambia hivi, Ngurumwa, unaamini tutapata, tutachukua? Naamini. Kaambia kuna mwisho. Mwisho kulikuwa tucheze na Manyara National Park.
Tulihitajika goli 3 ili tuchukue kombe. Tusipochukua, mpira wa mwisho tulikuwa tunacheza Ngorongoro na Mikumi, na nikawaambia vijana, kaita vijana, na nisikie, mnanisikia? Nikaita vijana nikamwambia sasa tutapata hizi goal. Nikamwambia nendeni mkaongee na wachezaji wa Mikumi, wakituzuia si kuchukua ikombe, na waambieni jinsi hifadhi ya Manyara haikuwapokea vizuri, haikutendea vizuri. Sasa nisikilize. Baada ya kuzungumza na hao wachezaji wa timu ya Ngorongoro, wakienda huko, goalkeeper anajifanya anadaka mpira, mpira unafanya nini? Magoli matatu yakapatikana. Na baadaye tukachukua nini? Kombe. Sasa mimi sisemi hayo. Yesu akaenda Getsemani. Mchezaji mmoja amenunuliwa. Na anaponunuliwa mchezaji mmoja anaweza kutoa siri za timu, mbinu za timu. Na Yuda alishajua ni wapi Yesu anakwenda. Alingoja mpaka chakula cha mwisho na akashiriki, na Yesu akamwambia nenda ukafanye lile ulilokusudia. Na huko Getsemani Yesu aligawa hii timu kwenye makundi kadhaa. Kwanza wachezaji 8 wakakaa sehemu. Zoezi lilikuwa ni maombi. Hakuna timu inayoweza kwenda uwanjani kategemea ushindi bila mazoezi. Unajinyima, unanyimwa starehe, unafanya zoezi mara kwa mara. Nakuta kuna kocha wa viungo, kuna wa goalkeeper, kuna wa stamina, kwamba mtu aweze kuwa na stamina ya kuweza kukimbia. Na nimekuwa naona wachezaji wengi akishindwa anashika jezi la mpinzani na faulu inafanyika. Na Yesu alihitaji kujenga stamina ya timu yake ya wachezaji 11. Akawaambia waombe usiku huo. Akawaweka 8 mahali pa kuomba, na wachezaji watatu ambao Yesu aliwategemea. Kila timu ina wachezaji wanaotegemewa kuleta ushindi, wale wanaogawa mpira na wale wanaofunga. Na nimekuwa naangalia kuna mmoja sijui anaitwa Kibu, sijui Kibu. Mashabiki wa Simba wananungunika, lakini kila mara refa na mpanga, kocha na mpanga, wanasema ni mchoyo kugawa. Sasa Yesu akampeleka Petro, Yakobo na Yohana kwamba hawa watakaogawa mpira na kusababisha kufunga gol, mafunzo yao na zoezi lao ni gumu zaidi. Akawapeleka, Biblia inasema akawapeleka mahali, akawaambia muombe. Na yeye kama kiongozi, kocha na mfungaji anayetegemewa, akaenda kwenye zoezi gumu zaidi. Nimezungumza jana maeneo juzi, maeneo manne ambayo Yesu alimwaga damu yake. Pale Getsemani, maombi na mazoezi ya Yesu yalikuwa magumu kuliko akina Petro na Yohana, kuliko wale wengine. Lakini Yesu anakuta wale watu hawafanyi zoezi, hawakeshi, hawaombi. Na mwisho Yesu anawaambia, mmeshindwa zoezi la saa moja. Msipoomba mtaingia majaribuni. Wandugu, watu wa Mungu, kama kuna zoezi gumu leo kwa kanisa la Mungu ni swala linalohusu maombi. Maombi imekuwa ni shida na adui ametufunga magoli Kwa sababu hatuko tayari kuchukua gharama ya mazoezi. Na Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Na muda wa majaribio na mazoezi ukafika umeisha. Na maaskari wa Kirumi na wakuhani mkuu wakiongozwa na Yuda, mchezaji aliyenunuliwa na anaongoza kundi la watu kuisaliti timu yake, wanaingia usiku kumshika Yesu. Na kwangu nasema ni kama foul ya kumteka nyara mchezaji anayetegemewa hata kabla ya mechi. Mbingu zilimwangalia Yesu, na Yesu alitegemewa, na anaposhikwa pale Yesu, wale wanatimu, wanafunzi ambao walikwepa kufanya zoezi, Biblia inatuambia wakakimbia. Na Petro akamfuata Yesu kwa mbali baada ya kumkata mtu sikio. Mungu atusaidie katika zoezi la maombi ambalo wengi tunalikwepa. Yesu alikuwa naomba, kikombe hiki kiniepuke. Mimi nasema niliweka kwamba ni kama Yesu alikuwa naomba mechi hii imwepuke. Kwa nini? Kwanza alijua ugumu wa kukabiliana na adhabu ya Mungu kwa ajili ya dhambi ya wanadamu. Na jambo la pili, Yesu ukisoma Ufunuo nafikiri mlango wa 5, hakukuwepo na mchezaji. Kila timu inakuwa na wachezaji wa akiba kwenye kila nafasi. Mara kwa mara naona kama kipa kuna kipa wa akiba, mshambuliaji wako wa akiba, lakini kwenye mechi hii hakukuwepo na mchezaji wa akiba wa kuchukua nafasi ya Yesu. Mungu atusaidie. Zoezi. Kwa hiyo Yesu aliona ugumu wa kifo. Alijua kwamba hakukuwepo na mchezaji wa kuziba nafasi yake. Hebu naomba moja asome Ufunuo 5 mstari wa 3.
Nitasoma. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Mstari wa 5.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Hebu nieleze, nasema kwa mtazamo wa mpira. Mara kwa mara wanapofika, juzi Simba nimeona wanafika kwenye kupigiana penalty, na wale Waarabu walifurahi kwamba wao walifunga 2 kule na wamezuia Simba wasifunge zaidi. Na mara kwa mara inapofika mahali pa penalty ndio ushindi upatikane, wachezaji wengi wanakwepa kwa sababu kuna wengine wanaotegemea wanapiga juu. Na mbinguni Biblia inasema ya kwamba paliangaliwa, kikao kilikaa katika mechi hii, ni nani anayekwenda, nani atawakilisha ili ufalme na ushindi upatikane. Biblia inatuambia hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu kilichokuwa na siri za Mungu juu ya ukombozi wa mwanadamu, wala kukitazama. Lakini mstari wa 5 unaeleza kwamba mmojawapo wale wazee akaniambia, namwambia Yohana, usilie, Tazama simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua. Kwa hiyo Yesu hakuwa na mchezaji mbadala wa kuingia nafasi yake. Na mechi ikaanza. Ukienda kusoma mlango wa 26 Mathayo, hatutasoma Mathayo 26 mstari wa 46 mpaka 50, tunamuona Yesu anapelekwa na anaanza kushughulikiwa na askari wa Kirumi na askari wa hekalu. Na ni kama mashabiki wa timu pinzani wanaanza kumsonga. Nimekuwa naona kwamba yule mpinzani Yanga nilikuwa namfahamu Mayele, sijui na nani, walikuwa wafungaji wazuri. Sasa hivi Simba naye kuna jamaa mmoja namsikia sikia anaitwa Panzu sijui nani. Na huko Yanga kuna huyu Aziz Ki na mmoja sasa wanamuita Dube na nani. Na timu pinzani nimekuwa naona wanamkabili mtu mmoja kumsonga, kumfanyia fujo ili labda apate kura kadi nyekundu au kuhakikisha hafungi. Na wachezaji wanaotumainiwa wasioweza kujiongeza watatoka bila ushindi. Na hao watu mechi inaanza na tunaona kwamba Yuda aliyenunuliwa, vurugu zinaanza kutokea na tunaona mambo mengine yanaanza kutokea. Yesu peke yake amebaki. Wachezaji wa timu yake wamekimbia, na askari wale wa kuhani na mashabiki wa timu pinzani wakiongozwa na Yuda wamemkamata Yesu, wanampeleka mbele ya baraza la Kiyahudi. Na napenda kusema ya kwamba mara nyingi tunapenda kumfuata Yesu, na kuna mtu anayeokoka asiye na nia kumfuata Yesu, lakini tu dhaifu kama wanafunzi hawa, na pasipo kuomba nguvu, pasipo maombi ndugu, pasipo kujikubali, kujikabidhi mbele za Mungu, hatuna shortcut. Nimekuwa nafananisha maombi na mizinga inayepiga mbali. Wala askari wa miguu wanatembea, lakini mizinga inapiga mbali. Makombora ya masafa marefu ambayo hupiga mbali mtu akiwa mbali. Kwamba maombi yanatupa nguvu kwa ajili ya leo na kesho na siku zijazo. Lakini la ajabu, na mzee Batenzi kama kuna somo amekazia kwa FPCT ni maombi. Alipoanza kushauri halmashauri kuu tuwe na siku 40 za maombi, na najua kwa sasa hata pale kwangu si wengi wanaojali kufunga hata kuomba zile siku 40. Na matokeo yake ni nini? Ile hali ya asili iliyosema jana, tunakuwa na asili ya kukata watu, midomo inayekata watu, mitazamo ya kukata watu, na tunashindwa hata juu ya dhoruba za maisha yetu. Na Yesu alihitaji watu wake waombe ili wapate nguvu. Na wakati wa kukabiliana na mechi walikimbia. Walikimbia. Mpaka leo sijui Simba na Yanga nani mwenye kosa, nani aliyekimbia mwenzake. Si mnajua, si nyinyi ni washabiki? Ukiuliza wa Simba na wa Yanga wanasema wametukimbia bwana, wameogopa. Kila mmoja anasema ya kwake. Hawa wandugu katika mechi na maisha haya, hatuna njia nyingine. Hata kama msalaba una nguvu, hata kama damu ya Yesu ililipa fidia, lazima tuwe watu wa maombi. Na leo ndugu, watu wanaweza kupiga vyombo, tunaweza kuimba, tunaweza kufanya lolote, Lakini napokuja swala la maombi ni dakika 5 hata saa moja, ambaye Yesu aliwaambia mmeshindwa hata lisali moja linaloweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo wanafunzi walihitajika kuomba kwa sababu walihitaji nguvu za Mungu, lakini walishindwa kuomba. Na ulipofika muda wa mechi hawakuwa wamejiandaa. Na katika ile half time ya kwanza baada ya mpira huu kuanza, kwa sababu wachezaji wanahitajika maombi na wanahitajika imani. Yako mambo ambayo yametukia. Kwanza, matukio yaliyotokea kabla ya half time ni kwamba Yesu mbele ya baraza la Sanhedrin. Pili, Petro mchezaji aliyetegemewa anamkana Yesu. Utasoma Marko 14:66 mpaka mstari wa 72 na Mathayo 26:67 mpaka 68. Na Yesu anashtakiwa na kutemewa mate, kumfanyia rafu ili kumwathiri kisaikolojia asifikie kwenye lengo. Mathayo 26:67 mpaka 68. Na Yesu anaachwa mikononi mwa askari katili wa hekalu usiku huo. Wanamwacha Yesu. Baada Yesu anapelekwa mbele ya Pilato. Mathayo 27 mstari wa 2. Hebu binti usome matukio yaliyotokea kwenye half time ya kwanza kabla ya kuendelea. Mathayo 27:2.
Nitasoma. Wakamfunga Yesu wakamfunga wakamchukua wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Muda wa saa kama 12 asubuhi ndipo Yesu anapelekwa kwa Pilato, na wakati huo ndio Yuda anatambua kosa lake kwamba kumbe haikuwa mchezo, wanakwenda kumuua, na ndio anakwenda kujinyonga. Mlango wa Luka 23:6 mpaka 12 tutasoma Yesu tena mbele ya Pilato, mambo mbalimbali yalipita. Na mwisho Pilato anauliza aliporudishwa Yesu mara ya pili. Kwa desturi humfungua mfungwa mmoja wakati wa Pasaka. Na sasa alikuwepo Baraba, gaidi, mtu mkorofi aliyeua, alikuwa gerezani, na Yesu yuko mbele yao, anawauliza nimwachie nani? Wanasema mwachie Baraba, lakini Yesu asulubiwe. Na Pilato akakabidhi jukumu hilo kwa uongozi wa Sanhedrin, dini ya Kiyahudi, wakamhukumu kwa sheria zao, kwa sababu hakuna kosa la kijinai la kisiasa alilolifanya Yesu. Wakachagua Baraba. Na half time ikafika. Karibu na saa 3 asubuhi ndipo Yesu anaelekea Calvary. Amepigwa mijeledi, ameteswa usiku mzima. Ile niliyosema jana, damu yake ile ya kichwani ilimwagika kwa ajili ya kutuondolea laana. Mapigo yake ya mgongoni na damu iliyomwagika ni kwa ajili ya uponyaji wetu. Yesu akapelekwa msalabani, wakamsulubisha. Na mimi nasema goli la kuotea likapatikana. VAR haikuwepo. Shetani akaona amepatia. Nimesema jana, msalaba ilikuwa ni nafasi ya mwisho ya shetani kuweza kumaliza na kuchukua ushindi wa kummiliki mwanadamu.
Lakini baada ya kusulubiwa kwa Yesu, kuna maneno yale saba sitasema ambaye Yesu aliyatamka. Lakini neno la sita kati ya yale saba Yesu alitamka akasema imekwisha, akiwa msalabani, kwamba kazi ya ukombozi, kazi ya kumkomboa mwanadamu imekwisha. Kilikuwa kilio cha ushindi ambapo inaonekana kwamba watu wanaweza kuwekwa huru. Na kichwa cha nyoka, kama Mungu alivyoahidi kutoka Adam kwamba atazaliwa kutoka uzao wa mwanamke, mtu atakayeponda kichwa cha nyoka. Kwa pale msalabani Yesu alimshinda shetani. Bwana asifiwe. Sasa mimi nasema wakamjeruhi mchezaji na mfungaji wa magoli Yesu. Kibinadamu ungeona kwamba timu sasa inashindwa. Yesu akatolewa nje, akapelekwa kaburini. Timu pinzani ya shetani wakijua uko ushindi, maana yule aliyetegemewa hakuna mwingine, wengine wameingia mitini. Petro ameshamkana Yesu, na wakingojea tangazo la mwisho. Kuna zile bodi zinazosoma 0-0 na timu inayoshinda inaandikwa 1, na mpaka karibu na saa za mwisho bodi inaona kwamba timu ya mbinguni iko 0, jehanamu iko 0. Na ghafla siku ya kwanza ya juma, maneno tuliyosoma, alfajiri ya siku ya kwanza ya juma, Yesu anatokea. Na ndiyo maana unaambiwa wale msiogope katika Ufunuo 5, simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda. Yesu akatokea na mchezaji mashuhuri anaingia uwanjani na asababisha goli la ushindi. Mechi inaisha, kibao kinaonyesha mbinguni 1, jehanamu 0. Ndio Yesu akasema, ninazo funguo za ufalme wa Mungu, ninazo funguo za kuzimu na mauti. Maana yake ni nini? Yesu alipokuwa amekufa, Biblia inasema aliziendea roho zilizokuwa huko akazihubiri, na huko mapambano ya mwisho ndiye alifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake shetani bila kupenda alishtukia anaziachia funguo alizozishikilia, na Yesu akachukua na anatangaza ushindi kwamba kupitia ufufuo wake alileta ushindi ambao badala ya mwanadamu kwenda jehanamu, mwanadamu akimwamini Yesu, kwa ushindi wa Yesu. Nilimpenda mchezaji mmoja wa Simba. Siku moja, nafikiri yule yule, waliposhinda, kumbe ana t-shirt vest aliweka ndani, akatoa lile jezi akapandisha, kuna maneno yameandikwa I belong to Jesus. Na juzi huyu Shomari, sijui anaitwa Kapombe Shomari, sijui nani, sijui ni Mkristo, alikuwa ndio mpiga penalty ya matumaini kwa timu yake dhidi ya Waarabu. Goalkeeper aliokoa magoli mawili, lakini tumaini lilikuwa kwa watu wawili, zilibaki penalty mbili, na yule Shomari Kapombe anasimama, anajua amebeba tumaini la timu. Alipopiga ile goli kaingia, akapandisha ile jezi jekundu la Simba, yakasomeka maandishi 100% Jesus, 100% Jesus, 100% Jesus, 100% Jesus. Nyuma yakasomeka 100% Jesus, kwamba naamini ushindi uko kwa wewe Yesu. Bwana asifiwe. Mfungaji aliyefunga gol lililoleta matumaini akarudi uwanjani. Sasa inatusaidia nini? Inatusaidia nini sisi? Kifo cha Yesu, kufufuka kwa Yesu. Katika Ufunuo, hebu soma ule Ufunuo uliofungua mlango ule wa kwanza mstari wa 17 na 18, na kwenda kufika karibu na mwisho wa ujumbe wangu. 17 mpaka 18.
Nitasoma. Yeye aliye na sikio
Ufunuo 1 mstari wa 17. Ni mimi nimekosea au ni wewe?
ni mimi. Nitasoma. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Bwana asifiwe. Yesu anatangaza, usiogope, ninazo funguo za uzima na nini na mauti. Ujumbe huu wa Pasaka na kufufuka kwa Yesu unamaanisha nini kwetu? Isibaki ni historia. Inamaanisha mambo kadhaa, kwamba Yesu amemaliza pambano la maisha yako. Amemaliza pambano la maisha yako. Na anakutangazia kuwa imekwisha. Imekwisha. Kile kinachokutesa, kile kinachokusibu, muda umeendelea, Yesu anatangaza kwako yamekwisha. Taabu inayekusumbua, Yesu anatangaza pambano hilo amemaliza. Mnanielewa? Wakati fulani nikiwa nafanya kazi na mmoja wa afande ambayo ni mkuu, ni staff officer, akaniambia wewe unajifanya umeokoka, utabaki na cheo hicho. Nikamwambia kama ni Mungu ameamua nitabaki nacho, lakini kama si Mungu nitaendelea. Kwamba unaweza kupambana mwenyewe, lakini ukikumbuka kazi ya msalaba, Yesu amemaliza. Na si kumaliza, amechukua masikitiko yako. Faida tulionayo katika Ukristo sio kwamba hatuwezi kulia, si kwamba hatuwezi kuumizwa, sio kwamba hatuwezi kusikitika, lakini tuna moja wa kumpelekea masikitiko yetu. Ndio maana ni yeye peke yake aliyesema, njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwamba tunapokwenda kwa imani, tukiikumbuka kazi ya msalaba na ushindi wa ufufuo wa Yesu, Yesu huchukua mizigo yetu. Huna haja ya kuhangaika na kubeba mizigo. Yesu alibeba mizigo yote msalabani. Ni juu yako kukumbuka kazi ya Kalvari. Na tatu, amebeba huzuni zako kwa sababu alijeruhiwa kwa makosa yako. Yesu alipigwa kila pigo kwa ajili yetu. Mungu akusaidie kwamba Yesu amebeba makosa yako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona, na ungana na msafara wa washindi. Nimalizie binti, hebu soma Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili ninapokwenda kumalizia ujumbe wangu.
Kwamba Yesu amemaliza mechi na ushindi uko kwa watu wa Mungu. Nimekuwa naona timu wanaposhinda, yani wanafurahi mpaka hawawezi kujizuia. Kocha anafurahi, timu inafurahi, na wote wanafurahi, na yule anayecheza mpira. Nilimwona siku moja, andaa mstari umepata? Hebu soma. Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio nakwenda kumalizia ujumbe wangu leo.
Nitasoma. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tunazungukwa na wingu la mashahidi. Ukisoma katika Wakolosai na sehemu nyingine, Yesu hakusulubiwa mahali pa siri, alisulubiwa mahali pa hadhara. Pale Golgota ilikuwa ni sehemu ambayo ni kama uwanja wa Mkapa, ambayo wako watu walioshuhudia, watu waliopita njiani walimuona Yesu. Kifo chake na mateso yake hayakufanyika kwa siri. Sasa mwandishi wa Ibrania anasema kwamba kwa sababu tumezungukwa, mlango wa 11 anaeleza mashahidi, anaeleza maana ya imani. Baada ya imani anawataja mashahidi, wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Rahabu, wakina Ruth, wakina Sara, watu mbalimbali. Na mwisho anasema muda usingetosha kuwaeleza watu ambao walipoteza watu wao, walikatwa na misumeno, walichomwa na moto, lakini hawakuiacha neema hiyo. Na anasema kwa sababu tuko kwenye eneo tumezungukwa, kwamba tuko kama Mkapa Stadium ambao wako mashahidi, sio mashabiki. Mashabiki hawaaminiki. Ndio maana Yesu kwenye Matendo ya Mitume anasema mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake shahidi ni mtu aliyepitia, aliyeona jambo, aliyetendewa. Shabiki hajui hata mpira unapigwaje, atalaumu wachezaji, hajaingia. Lakini mashahidi ni watu ambao wamepitia njia ile ile. Ndio maana Yesu akasema ukitaka kunifuata ubebe msalaba wako. Na anasema tumtazame Yesu kama modo yetu, ya kwamba Yesu alianzisha na akashinda. Wako watu wanaangalia mchungaji, wanaangalia mshika fulani, akianguka, akihama au akiharibikiwa, wako tayari kumwacha Yesu. Nilikwenda nikamwona mtu mmoja, mzee mmoja, miaka ya nyuma nilikuwa mchungaji wake ameacha imani, na namuuliza kwa nini baba ameacha imani? Anaeleza matatizo ya kanisa. Nilipoona wa Pentecost wanafanya moja mbili, kanisa linafanywa hivi, vurugu zikamuondoa. Lakini tukimtazama Yesu kama modo, kielelezo, hatutachoka kwenye safari, kwa sababu tuna wingu la mashahidi. Mashahidi hawa ni namna gani? Naomba injinia Njoman au yule kijana aliyeendesha sifa yuko wapi? Nilimwona au ameondoka? Maana shida wana sifa, wakishamaliza wao sifa hawataki kusikiliza. Yuko wapi? Hebu kimbia, nilikuona wewe uko mwepesi, njoo. Sasa wana sifa bwana, si askari anatakiwa kukimbia. Wewe ndio ulikuwa unaendesha. Sasa nitoe mfano. Sawa? Bwana asifiwe. Sasa usisikitike siku. Maana yake tuna mbio. Mfano wa maisha ni kama marathon.
Marathon tunakimbia na tuna mahali tunachoka, na wako mashahidi ambao walishindania imani, walimtazama Yesu, waliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wako kwenye hii Jamhuri Stadium ni ndogo sana. Mkapa unachukua watu wangapi? Zaidi ya 60,000, si ndio? Na wamekaa pale, wanamkuta huyu ndugu unaitwa nani? Omega, anakimbia, anafika mahali pa kuchoka. Ibrahim anatokea anamwambia, jipe moyo, mimi nilikimbia, nilipata majaribu, nilikaa miaka bila mtoto, nilijaribiwa kumtoa mtoto, jikaze. Anasimama mwanamama, asante, labda binti amelegea. Wanatokea wakina Rahabu, wakina Esta, wanamwambia jipe moyo, kazana, utamaliza. Tulipitia hayo. Mashahidi wengi watatokea, wale ambao walishindania imani watakutia moyo ili usife moyo. Na Yesu mwana wa Mungu, Biblia inatuambia yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Wakati Stefano mfia dini wa kwanza anateswa kwa ajili ya imani na anapigwa mawe, ni mahali pekee tunasikia Yesu akisimama kushangilia. Unajua wale mashahidi wakiona mshindi hawatastahimili kukaa, hawatang'oa viti, lakini watasimama wakishangilia kwa sababu kuna ushindi. Kwa hiyo hauko peke yako, lipo jopo la mashahidi. Ukimtazama Yesu, na ninasema mara kwa mara, mkimbiaji na mchezaji hasikilizi filimbi za nje za mashabiki na wale wanaopiga kelele, anajua lengo ni nini. Mkimbiaji anayeangalia nyuma, anayesikiliza filimbi, hatafika mwisho. Katika safari hii kuna filimbi zinapigwa mbele na nyuma na pembeni mwako, lakini ukimtazama Yesu aliyeanzisha, aliudharau msalaba, akadharau aibu ya kusulubiwa, ya kuteswa, alimaliza kwa ajili yako. Na Mungu akusaidie. Katika Wakolosai hatutasoma, wanasema katika msalaba ule Yesu, ukienda kusoma mlango wa pili mstari wa 14 na 15, ulikuwepo msafara wa ushindi kushangilia ushindi wa Yesu. Na ukisoma mistari hiyo, kulikuwa na mikogo, Yesu akitembea kwa mikogo, na uko msafara unaoshangilia, timu pinzani wameingia mitini. Hata kungekuwepo na vyombo vya kuhoji vya habari, wasingepata timu pinzani kuwahoji nini imewashinda. Mara kwa mara nakuta watu wanasema mpira una matokeo mawili, kushinda, kushindwa au kushindwa. Wanasikiliza Fountain Gate, wanajitamba kweli kwamba tutatoa pointi 3 kwa Yanga. Sasa nasema hivi, Fountain Gate ile naifahamu. Haya, na mimi Mungu atanisaidia kesho nitafika, nitawaona. Na mara kwa mara ukishindwa. Sasa hapa hakuna kumhoji, maana shetani mwenyewe hayupo. Yuda alishajinyonga, wale makuhani na watu waliokuwa mashabiki wameingia mitini, wanajaribu kuwahonga askari, semeni kwamba wamewaiba. Yesu akachukua msafara, maandamano ambayo hayakupangwa. Ninakusihi jiunganishe na hayo. Wako mashahidi walioshinda imani, na siku moja tutawaona. Kuna watu baada ya imani hii kama wakina Petro waliifia imani. Nimesema jana, Petro wakati wa mateso, wakati wa Nero kanisa linateswa, Rumi imeinuka kinyume na kanisa, watu wanachukuliwa wa Kristo. Uwanja kama ule wa mpira ni Wakristo wanaletwa, wanafunguliwa simba wenye njaa, ndio wanaanza kuwala Wakristo, na watu wanashangilia wanavyoliwa. Wengine walifanywa kuwa mienge, Wanasimamishwa na pakwa lami, wanawashwa moto ndio wamulike ile bustani ya kifalme. Na Petro aliamua kufa kwa ajili ya Yesu. Paulo akafa kwa ajili ya Yesu. Mitume na wanafunzi. Tunamkumbuka mtu wa mwisho Yohana aliandika ufunuo huu. Anapelekwa Yohana, wanajaribu kumweka kwenye pipa la mafuta yaliyochemka, yule mtu hafi. Mwisho akaamua kumpeleka kisiwa cha Patmo akafe kwa ukiwa. Inasemekana kisiwa hicho chenye majabali, wakati wa mchana majabali yale yanakuwa na joto na moto, kwa hiyo hakuwa na pumziko. Usiku ni baridi kali, hana mahali pa kujibanza, amewekwa huko afe. Na badala ya kufa anapata ufunuo, kitabu cha mwisho, na ndio anatuambia maneno haya: nikaona, nikaogopa, lakini nikaambiwa usilie, maana Simba wa Yuda, shina la Daudi ameshinda. Ni kwenye mateso Yohana anaona mambo haya, na mwishoni waliposhindwa wakaja kumwacha akafa kama kawaida. Wandugu, Yesu anahitaji mashahidi. Shahidi ambayo Yesu amemtendea, shahidi ambayo tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu tuwe mashahidi ambao si kusikia matendo ya Yesu ya historia, lakini Yesu awe hai maishani mwako. Nimeona katika kizazi tulicho nacho, alikuwepo mchungaji babangu wa imani, nimepanga mwezi wa 6 kwenda kumuona, na kipindi fulani alipopitia Babati kamwambia njoo omba kwenye madhabahu, na anawaeleza vijana anasema hawa ndio waliosimama na mimi. Madhehebu yanampiga vita, dini zinampiga vita, anawindwa njiani kwenye mji wa Dodoma, injili isiendelee. Tulisimama pamoja naye, tuliomba Mungu, na yule mtumishi wa Mungu baada anamtumikia Mungu hata kama nakaribia kustaafu. Wako mashahidi, wako watu waliofukuzwa nyumba zao. Namkumbuka mtu mmoja ambaye baada ya kumaliza sekondari anaamua kumtumikia Mungu, wazazi wakamnyima urithi, wakamwambia nenda huko, suruali alizonazo zikaisha, anakata inakuwa kaptula. Nakumbuka watu wengine ambao wameweka viraka kwenye nguo, wanasema Yesu ni Mwokozi. Wako ambao walihubiri mji huu na miji mingine, walivaa mavazi ya kigogo, hawana nguo, lakini walisimama na Yesu. Ni mashahidi ambao walimtazama Yesu. Na tunapopimwa Ukristo wetu wa leo na wale ambao wameishi ndani ya imani. Namkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu, Mungu anamuita mahali na anakwenda kuhubiri, anaokota kuni auze, anunue unga, apeleke watoto, akasema Yesu ni Mwokozi. Na siku moja kuni hazikupata soko. Baadaye anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba uwazuie hawa watoto wasilie, maana watamwaibisha. Fikiria mtu anafika mwisho anaomba Mungu watoto wasilie. Na Mungu aliendelea na mtu huyo, na baadaye akawa mwanzo wa kanisa na kazi kubwa. Namkumbuka mtumishi mwingine wa Mungu katika maeneo ya Kilimanjaro. Hali na uchumi wa kanisa ilikuwa ni ngumu, wanaokoka ni watu wa hali ya chini. Wakati mwingine unaanza kazi mahali ambapo haiwezekani. Wewe ni Mkristo umeokoka, unatengwa na jamii, unaonekana umeasi, unaambiwa tutakuzika, hatutakufanyia hivi. Lakini wale watu ni mashahidi ambao wanasimama leo. Mpendwa, Ukristo wa mambo leo hautatufikisha. Mtazame Yesu. Yesu awe kielelezo, mfano wako, kwamba Yesu alivumilia, alikuwa na mwili kama wako, aliishi mazingira kama wewe, alihitaji kulala. Anawaambia wale waliomfuata, sina mahali pa kuweka kichwa changu, sina mahali pa kupumzika. Maeneo yake ilikuwa ni milimani, maeneo yake ilikuwa Getsemani, maeneo yake ni mahali pa maombi, akiziendea roho za watu ambao wamepotea. Akaja kuwa sababu ya wokovu Ndio maana wale wamama walipomlilia msalabani, anasema msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Ikiwa nafanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa miti mikavu? Wandugu, tunahitaji kanisa liinuke, tuwe na Ukristo unaofanana Yesu. Hatutapanda punda kama Yesu. Ingekuwepo gari, tumekuwa na imani za ajabu leo zinazoaibisha. Mtu mmoja nasikia anasema Yesu akija ataniarifu mimi, na mimi nitakwenda kumpokea airport. Ni kufuru iliyo kubwa. Mungu akusaidie uokoke tena, uende msalabani tena, uungame tena juu ya Ukristo wako. Ni juu yako kupima, je, Ukristo wangu unafanana na kile Yesu anachotaka? Niliwaambia mambo 7. Enoko akatembea na Mungu na Mungu akamtua kwa sababu aliona hafai kuiona gharika ya Nuhu, hafai kuendelea kuishi kwenye ulimwengu huu. Lakini Enoko anatembea na Mungu miaka 200 na kitu. Nilibahatika kuwa na marehemu Shimba, watu wa kwanza kuamini imani hii miaka ile 1932 na baadaye, na tuko pale tunapitia Nkinga, na ananiambia mchungaji, tumekaa hapa tunahubiri. Wakati wa vita vikuu vya pili, wazungu waliondoka karudi kwao, hatukujua watarudi. Tunavaa magunia, tunatandika majani ya miti, tunalala, tunahubiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Walitembea kwa miguu, walidharauliwa. Ninakumbuka miaka fulani nilipoanza kuhubiri Injili, nimetoka Tabora na pale napewa shilingi 20, nafika hapa Dodoma, nahitajika vijiji vya huko Iringa Izazi, na sina fedha, ninatembea huko kilomita zaidi ya 40 na kitu kwa miguu, na baadaye narudi na kuja njiani katika njia panda Izazi, na sina hela. Mtumishi wa Mungu ananipa Agano Jipya 10, ananiambia ziuze kwenye basi ili upate nauli. Na nakuja nimekata tamaa, namwambia Mungu nisaidie. Na baadaye Mungu akaleta usafiri, bado namwambia Mungu ya kwamba asante, umeandaa usafiri. Nikapata gari mpaka Dodoma. Nimefika Dodoma, ninamwachia ndugu moja, nina mikutano Mpwapwa ilikuwa inaningoja, na wakati huo sina, nikamwambia uza hizi Agano Jipya, nikirudi nipate fedha, na sina hela za kufika Mpwapwa. Nimekwenda kwa mtu mmoja wa mataifa, nikamwambia, akanipa shilingi 10, nikasafiri kwenda Mpwapwa. Nimekuwa kama nimekata tamaa, lakini nimekuja kitu kilichonitia moyo nilipopata taarifa ya kazi niliyofanya Tabora juu ya mama mmoja ambaye mtoto wake alichukuliwa Msukule na amekwenda huko. Alipokuja kwenye mikutano, Mungu akafanya ikawe kama imeniinua. Baadaye narudi na kwenda kwa familia yangu, nimeacha mama ni mzazi wa watoto. Nachosema wapendwa, tumtazame Yesu. Ukimwangalia Yesu utakata tamaa. Ukimwangalia Yesu utavunjika moyo. Ukiangalia watu na kusikia kelele na miruzi, hautamaliza safari. Paulo akamwambia Timothy, mwendo nimeumaliza, imani nimeulinda, nimewekewa taji ambayo si mimi tu, lakini kila atakaye kubali na kuvumilia. Taji iko kwa ajili yako. Yako mambo ambaye yanakukabili, Yesu alimaliza. Naomba tusimame, nitaomba kwa ajili yako, nitaomba kwa ajili ya watu wachache. Nimezungumza nanyi katika wiki hii yote siku 4, lakini yawezekana unahitaji la kiroho. Usiangalie nyuma, muangalie Yesu ambaye amesulubiwa na leo hayuko kaburini, yu hai. Wa ambao unahitaji la kiroho utasogea mbele, nitaomba kwa ajili yako. Sikia kuomba kwa ajili yako. Yesu huyu mfufuka anaweza kufanya jambo kwa ajili yako. Amemaliza mapambano katika ulimwengu wa roho, amemaliza.
Kila jambo linaanza katika ulimwengu wa roho kabla halijawa dhahiri. Yako mambo ambayo ni vita vinavyoendelea na havijaja kwako. Hata baraka zinapokuja, Mungu ni vita vinaanza huko, alafu inakuja kuwasili. Tumwabudu Mungu, na kama utahitaji maombi utasogea mbele, nitaomba kwa ajili yako.
Neema ya Mungu
Ni kubwa mno,